Kinachoendelea duniani mnakielewa? Kuna sehemu huo uongozi ambao mwanaume amepewa, amekabidhiwa na Mwenyezi Mungu, kuna maeneo mengi sana huuoni kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba kuna sehemu kubwa sana mwanamke anahangaika peke yake.
Tatizo lipo, ndio maana natamani sasa tujiulize chanzo ni nini. Sasa nafikiri tufike mahali tuone chanzo ni nini, kwa sababu muasisi wa dunia hii Mungu alimpa mwanaume nafasi kubwa. Sisi kibiblia hata Mungu hakupata nafasi ya kuongea na mwanamke. Alimwambia Adamu, nimekupa vitu vyote, tawala, itisha, mti huu usile, huu kula, huu kula, maisha yaendelee. Na Adamu alipokuwa mpweke, Mungu aliona huyu ni mpweke. Mungu akafanya usingizi, Adamu akachomolewa mwanamke katika ubavu wake. Na Adamu ndiye alitoa jina la mwanamke. Akasema huyu ataitwa mwanamke. Sasa tunashangaa tatizo ni nini?